Alhamdulillahi alladhi ya rabbi hadhihi dhunubi fil wara kasrat wa laysa li amalin fil ardi yunjinik wa qad ataituka bitawhidi yashabuhu hubbu nabii wa hadha alqadru yakhfini wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ama baada ya salamu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo hii tumepata bahati na tumepata neema kubwa kukaribishwa katika uzinduzi wa msikiti huu wa Attaqwa ambao umejengwa chini ya ufadhili wa Attaqwa Charitable Foundation. Hivyo basi watu wa Tanzania, nje ya Tanzania, vijijini, naombeni tuwaunge mkono taasisi hii ya Attaqwa Charitable Foundation, kwa sababu hata katika vitabu vyetu katika hadithi iliyo sahihi kabisa ambayo napenda sana kuitumia ni kwamba pale atapofariki mwanadamu amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Ya kwanza ni sadakatul jaria, ya pili ni elimu ya kunufaisha kwayo, ya tatu ni mtoto mwema ambaye anayemsomea dua mzazi wake. Katika hili la kwanza, sadakatul jaria, ndiyo Attaqwa Charitable Foundation ndiyo sana sana wanadili nayo. Sadakatul jaria ni sadaka ya kuendelea. Kwa mfano msikiti huu umejengwa, ina maana basi hii ni sadaka ya kuendelea pale ambapo kwa namna moja ama nyingine wazee hawa watakuwa wakiwa wametangulia mbele za haki, chochote kinachofanyika humu na sawabu hizo zinawafikia. Na si hilo tu, wana mifumo mingi kujenga visima pale ambapo kutakuwa kuna shida ya maji na taasisi hii Taqwa Charitable Foundation imechimba kisima, watu wanachota maji wanaridhika, wakishasomewa dua pale pale imefika moja kwa moja na wanakuwa wamepata. Hivyo basi nawaomba ndugu zangu wa Tanzania nzima, nje ya Tanzania nzima, tunaomba kabisa tuwaunge mkono. Mimi kama mzee wa Saluti nimejitolea kusema mimi nitakuwa balozi wa hiari wa kuitangaza taasisi hii, kwa sababu inafanya mambo ambayo ni ya maana na mambo ya kusaidia jamii. Kwa hiyo naweza kusema tuwaombee dua na kila mmoja Mwenyezi Mungu awajazie pale ambapo watapopungukiwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.